Isikae mbali na wewe. Read the word of God. Wacha nikuambie, the Bible is not stories za mabunuasi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sio stories za mabunuasi na sio ile kitu tu unasoma kama gazeti. Well, let me tell you, it is the word of God. When you read the Bible, it is God himself. It is God giving you direction. Katika jina la Yesu. Wachiani na wanda na hawa waimbaji wako na revelation. Wametuimbia wimbo ambao unasema neno. Neno. Mwanzo kulikuwa neno. Neno alikuwa kwa Mungu. Oh, neno alikuwa Mungu. Oh, tulitafakari neno. Tulitafakari neno. Na kuna mahali nimeimba nikasema, watu wengi wanalia, waende wapi wao, walitoka wapi wao. Wengi wanalia, wafanye nini wao, walitoka wapi, waende wapi, walitafakari neno usiku mchana, ndipo watafanikiwa maishani. Because God will talk to you. This will trigger the voice of God in your heart. Hautasikia vile nimesema. The word of God will trigger the voice of God in your life. Katika jina la Yesu Kristo. Ukisoma Biblia alafu uingie kwa maombi, wacha nikuambie, utaanza kusikia sauti ya Mungu.
Amen.
Kama haujawahi sikia sauti ya Mungu, this week you must hear the voice of God.
Yes.
Mungu akikuongelesha na utasikia. I have practiced. Practice this at home. Practice this at home.
Amen.
Soma Biblia alafu utafute kipindi cha maombi. Utasikia watu wanabahatisha Mungu. People, they are bahatishing God. Yes. Wanabahatisha Mungu. Hawajui ya kwamba Mungu huwa anaongea. Mungu amekuleta hapa duniani. Hata wewe ukinunua ng'ombe mpaka unaiongelesha ukiikamua. Unakaa vizuri guno. Gukame. Gukame. Hallelujah. Hiyo inamaanisha nini? Hata wewe Mungu ako na purpose, amekuleta hapa duniani. He must talk to you.
Yes.
Kumbe ni sisi hatujajua mbinu ya kuongeleshwa na Mungu. It is by reading the word of God, meditating the word of God. Hallelujah. Let us continue meditating the word of God katika jina la Yesu Kristo. Alafu uingie katika maombi.
Ndio.
Alafu kitu kingine kinafanya usisikie sauti ya Mungu ni kubeba watu. Kubeba watu. Unabeba Mama Shiro na Mama Cherono. Unamuuliza, "How?" Yaani wewe unapata space ya wapi ya Mama Cherono ndani ya moyo wako? Weka, toa watu nje.
Yes.
Toa watu nje.
Yes.
Samehe watu. Achilia watu. Mungu akikuangalia anaona Shiro peke yake. Anaona Mary peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na utakapofanya hivyo, Mungu ataanza kukuongelesha. Shida yako ni Mungu akikuongelesha, akikuangalia anaona Kimani. Ati Wanjiru Kimani. Huyu ni Wanjiru na naona Kimani ndani yake. Sababu haujasamehe. Meditate the word. Hallelujah. Kwa hivyo ingine ni spend time in what? Be steadfast under trial. Hallelujah. Majaribu ikikuja, mulikana nayo. Hallelujah. Na ile ya kwamba kuna majaribu inakuja ya kukuinua kiwango kingine. Unaweza kaukiwa uone ai, hakika we kuna maneno kiliumana, si ni kweli? Sikiliumana siku moja na mpaka watu wakaanza kuniuliza, na wewe kwani mumekosana na Mungu? Hallelujah. Kwa sababu ya hali nilikuwa napitia. Nilipitia maisha magumu, magumu sana. Hallelujah. Mpaka unaona ai, hapa sasa ni kama huyu jamaa hana Mungu. Kumbe ni mahali ni kutengenezwa, unatolewa tumawe, tumawe, kufinyangwa. Wangapi watakubali kufinyangwa? Hallelujah. Wengine ukiwarekebisha kidogo, brrr, wanawaka kama kiberiti. Na kumbe ni kurekebishwa, ulikuwa unarekebishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumbe hata watu wengine wamepewa mahasbandi wengine ambao ni wakali, alafu ndio wa kuwarekebisha, wa kuwatoa mawe.